Paula akaanza mahusiano ya kimapenzi na star wa muziki Rayvanny. Hey, mambo tunayoyapendaga. Alivyoanza na mahusiano ya kimapenzi na Rayvanny, Rayvanny hapo ametoka kwa Fahyvanny. Oh, wakati muone. Unaniangalia nini muda nataka? Muone. Wakati jamani, kuna mtu hapa ananiangalia kwa makini boda boda. Hapo najua hapo ndo mnaponipendea. We, wakati anaanza, kumbuka alikuwa kwenye ile reality show ya kwenye kwa Zamaradi. Kwa hiyo wakawa wanafanya content. We, majibu ambayo alikuwa anampa mamake kule ndani Paula. Nikasema jamani, mbona mtoto anamjibu mamake vibaya? Lakini ni kutokana na yeye alivyomlea. Ikaenda. Ikaenda. Kwa Rayvanny jamani, naye Rayvanny apendeki. Kashindikana kwa Faima, kaenda kwa Kajala, kaenda kwa Paula, nikasema atatulia, kumbe alikuwa anapita. Wakawa wanapendana, akatolewa mpaka nyimbo, wakarekodi, akamtoa out, sijui zile picha alikuwa amevaa nguo za papo, wanaturingishia mapenzi lolo hapo. Sasa hiyo yuko Kabakon, Fahyvanny amenuna, ana hasira. Mnamjua Fahyvanny vile kwa kununa, mnamjua Fahyvanny kwa hasira. Mliona kwenye tashtiti alivyoongea, akamwambia Masha, oh, ndugu yangu napendwa, lakini napewa kila kitu, ila kuna mtu uko wa kwenda kumchana chana na viwembe Masaki. Kwa hiyo kipindi kile Fahyvanny alipitia wakati mgumu sana, wakati Rayvanny na Paula mapenzi yako lele lele, yako moto, wanapendana hatari. Hawakumaliza jamani, hawakumaliza hata miezi mitatu wakaachana. Fahyvanny akaanza kusherehekea, he, niliwaambia yule ni mume wangu mimi, atarudi. Akarudi kwa mwenyewe. Hapo tukasema mama mtume, sasa Paula anaenda wapi?